Kwa wakati. Ikifika wakati wa kusoma, soma sana.
BMG, pamoja daima.
Shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe SAWAU limewajengea uwezo zaidi ya wasichana 500 katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza kuhusu mbinu mbalimbali za ujasiriamali na afya ya uzazi, ambapo matarajio ni wasichana hao kuwa chachu ya mabadiliko kwa wenzao zaidi ya 3,000 wilayani humo. Akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani mwaka huu 2021, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Sofia Donald amebainisha kuwa hivi sasa wasichana hao wamejitambua na pia wana ujuzi wa kuwasaidia kujikwamua kimaisha, hususan dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Na mwaka huu kauli mbiu inasema kizazi cha kidijitali, kizazi chetu. Inahamasisha wasichana waweze kutumia kidijitali ili waendane na kasi ya maisha iliyopo. Na sisi kama shirika tunatumia kidijitali katika nyanja mbalimbali. Ya kwanza ni kiuchumi. Kupitia kiuchumi tunatoa mafunzo ya ujasiriamali, na mafunzo hayo wasichana wanatumia kidijitali aidha katika kuperuzi, mfano kwa wanaoshona waweze kupata mitindo mbalimbali, lakini waweze kujifunza zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini vile vile kwa sababu tunawapa mafunzo ya ujasiriamali na wanapata kipato kwa kuuza hizo bidhaa. Kwa hiyo tunahamasisha waweze kutunza fedha kupitia mifumo ya kidijitali, hasa hasa M-Koba, ambayo ni njia rahisi na nyepesi ambayo imeanzishwa na Vodacom. Kwa hiyo kuna vikundi vya wasichana ambao wanafanya hizo kazi za mikono na wanapata hela, lakini wanaweka katika mfumo huo wa M-Koba. Lakini vile vile katika kijamii tunatoa mafunzo ya afya ya uzazi salama kwa wasichana, lakini tunapowafundisha na pale ambapo msichana hajaelewa, basi ana uwezo wa kuongea na mtoa huduma kupitia washirika la Marie Stopes ambazo wana namba zao na zipo tumewapa wasichana, wanawapigia na wanajifunza zaidi kujua masuala yanayoweza kuathiri miili yao. Na tunaweza tukasema toka tumeanza hizi jitihada zetu za kumkwambua mtoto wa kike, kwa kiasi fulani tumeweza kusonga mbele. Kwanza ni kuweza kuhamasisha wasichana waweze kujiunda katika groups. Kwa hiyo tuna sehemu ambazo tunazitumia, tunasema ni sehemu salama ambazo wanakutana wasichana, lakini bila woga wote, na wanaweza wakajadili na wakapata mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo hizi sehemu salama tunazitumia sisi kwetu kama kichocheo kwao, na hizi sehemu zinaweza zikawa ni rasmi au zisizo rasmi. Mfano mashuleni, zile sehemu ambazo wasichana wenyewe wanazitaja, wanaona ni sahihi kwao kukutana, na zinaweza zikatolewa na serikali au jamii inayoizunguka. Kwa hiyo tumeweza kuhamasisha wasichana hao, lakini na kuwafikia takriban wasichana 500 na zaidi toka tumeanza. Ya mafanikio mengine ambayo tunaweza tukasema, kwanza ni kuwapa ujuzi wasichana. Sasa hivi wasichana ni tofauti na walivyokuja, wana ujuzi wa kushona, lakini kufanya kazi za mikono mbalimbali kama mlivyoona za vikapu, shanga na vitu vingine, keki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ni mafanikio kwetu, lakini kingine kikubwa ni wasichana kuweza kujitambua na kuwa na sauti, kwa sababu lengo la mradi ni kujenga nguvu kwa wasichana, lakini na kupaza sauti zao ili waweze kujiletea maendeleo. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona tumeweza kufanikiwa wasichana kuwaweka na kuwa na sauti moja.
Hata hivyo, licha ya mafunzo hayo, mkurugenzi huyo anaeleza kuwa bado kuna changamoto kadhaa zinazokwamisha haki za msingi za mtoto wa kike, hivyo ni vyema serikali ikashirikiana na wadau mbalimbali ili kuzitafutia ufumbuzi.
Kwanza changamoto ni vitendea kazi, bado tunavyo ni vichache. Kwa hiyo kukidhi mahitaji ya wasichana inakuwa ni shida, kwa sababu kila msichana ana hitaji lake, hasa hasa kwenye ujasiriamali. Lakini changamoto nyingine ni namna ya wasichana wanavyoweza kuhudhuria, kwamba wazazi hawako tayari, hasa wanaposikia kwamba wanaenda kujifunza elimu ya afya ya uzazi, wanafikiria kwamba wanaenda kujifunza namna kutoa mimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado imekuwa ni changamoto kwetu, lakini tunaendelea kuwapa elimu. Lakini mbali na hivyo, tunachoweza kusema ni vipi tunaweza tukawashirikisha wadau wengine. Swala la kupinga ukatili sio la mtu mmoja, sio la SAWAU.
Kwa hiyo sisi kama siku ya leo kama ulivyoona, tumewalika wazazi, tumealika viongozi wa serikali, lakini tumealika watu kutoka sehemu mbalimbali kuweza kuunganisha nguvu na kuweza kupambana, kuweza kuzuia huu ukatili dhidi ya wasichana. Kwa hiyo tunaiomba serikali iendelee kwanza kuhakikisha kwamba inajenga mazingira rafiki kwa mtoto wa kike, hasa hasa kwa kuhakikisha kwamba bunge letu linatunga sheria ambazo zinaweza zikamlinda huyu mtoto. Kwa sababu ikumbuke serikali ina jukumu na ndio imeingia makubaliano na Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba masuala haya ya haki za msingi wanazilinda, lakini na kuhakikisha zinapatikana kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo tunaikumbusha serikali iendelee kuhakikisha inatoa hizo haki, lakini inazisimamia. Kwa mfano kama sasa hivi sheria ya ndoa, basi kwa sababu Mahakama Kuu ilishatoa go ahead, basi serikali ijue ndio wakati mwafaka wa kuweza kuhakikisha hiyo swala la sheria ya ndoa basi inabadilishwa na mtoto aruhusiwe kuolewa baada ya kufikisha miaka 20 na kuendelea, kama ambavyo tunasisitiza kwenye swala la kuzaa kwamba at least miaka 20 viungo vyake vitakuwa vimepanuka, sio chini ya miaka 19. Kwa hiyo ni waombe tu wadau wote tuendelee kuungana, lakini na kuhakikisha kwamba jukumu la kumlinda mtoto wa kike ni jukumu letu sote, si la Sofia, si la SAWAU, si la serikali. Serikali yenyewe kazi yake ni kurahisisha kuweka mazingira rafiki kwa sheria, lakini sisi tuendelee kumlinda wote mtoto wa kike. Lakini na kusisitiza wazazi waendelee kuwaruhusu watoto watumie dijitali kwa manufaa yao, hasa wanaosoma lakini wanaojishughulisha.
Mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo alikuwa mkuu wa wilaya Ilemela aliyewakilishwa na afisa tawala wilayani humo Neema Kipeja.
Changamoto zenu hizi nitazifikisha kwake, ingawa tayari serikali iko kazini kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinaondoka katika jamii zetu, lakini vyema basi nikamfikishia yeye kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu, ili basi aweze kusukuma na kuweka mkazo katika utekelezaji wa mambo mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Ilemela.
Kauli mbiu ya siku ya mtoto wa kike duniani mwaka huu 2021 inasema kizazi cha kidijitali, kizazi chetu, ikilenga kuhamasisha matumizi sahihi ya kidijitali ikiwemo mitandao ya kijamii ili kuchochea zaidi maendeleo katika jamii, hususan kwa mtoto wa kike, badala ya kuwa kichocheo cha kuharibu ndoto zake.
Hasa wanafunzi wengi wanatumia simu katika kudownload vitu kama ile Let's Study. Let's Study inasaidia wanafunzi wengi katika kujihusisha na masomo yao wanayosoma. Kwa hiyo inawasaidia wanafunzi katika kusoma.
Maana mtu kwa mfano akitumia kompyuta wanaweza wakajisomea, kwa sababu teknolojia sasa hivi imezidi kuendelea mbele. Watu wanaweza wakatumia kompyuta kuweza kujisomea, download maswali.
Unafikiri ni vijana wote wanatumia hivyo au wengine wanatumia kwa sababu zao maalum?
Wengine wanaomba wazazi wao, mama, naomba nisaidie simu kadownloadia maswali. Kumbe anaenda YouTube, anaenda anaangalia picha ambazo hazinanili, anasababisha kuporomoka kwa maadili.
Unajua kila kitu na kila mtu anapofanya kitu anakuwa anajua kuna faida zake na hasara zake, na kila kitu kifanye kwa wakati. Ikifika wakati wa kusoma, soma sana, na ikifika wakati wa kuangalia hivyo vitu viangalie sana, na ikifika wakati wa kufanya kitu kifanye sana, kwa sababu hautawahi kukifanya tena.
Jamani, makofi kwake, kaongea kitu kizuri zaidi. Tunakuja kwa waliopo nje ya shule, wenyewe watuambie hii njia ya kidigitali wanaitumiaje wao kama wao. Ana,
Mimi kama mfanyabiashara, njia ya kidijitali naitumia katika biashara zangu.
ndio, ndio,
Kwa mfano, unachukua bidhaa zangu kama ni magauni nimeshona na yaani natuma kwa kutumia WhatsApp. Kwa watu wa nchi za nje wanaweza wakanunua kwa kutumia yani ile njia niliyoitumia WhatsApp kwa kutumia simu.
ndio. Asante Ana. Tupi digitali wewe unaitumiaje?
Kwa upande wangu mimi ninayeshona, naitumia hiyo njia kwa kupata mitindo mipya ambayo inajitokeza.
Nao baadhi ya wasichana kutoka shirika la SAWAU pamoja na washirika wao MIBOS wanasema baada ya kupata mafunzo hayo, changamoto kubwa walionayo hivi sasa ni uhaba wa vitendea kazi, na hivyo kuomba serikali na wadau wengine kuwaunga mkono.
Tunapata upungufu wa vyeleani, unakuta cherehani moja wanatumia watu wanne. Hiyo ni jambo gumu sana, inasababisha msichana anakata tamaa, maanake ile kukaa mpaka akae amalize mwingine ashone afate yeye inachosha. Yeah.
Serikali imeweka mkakati wa kutoa mikopo kwa vijana ambao watajiunga katika makundi yaliyo rasmi, ambapo watarasimisha makundi yao kwa kusajili vikundi, na mwisho wa siku halmashauri kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais watoe 10% ya mapato ya ndani, ya makusanyo ya mapato ya ndani kwa ajili ya kukopesha vijana walio katika makundi yaliyo rasmi ili wapate mitaji ya kujiendeleza na kujikwamua kiuchumi.
Wafike ofisini, wakutane na maendeleo ya jamii, watawapa mwongozo wa kuweza kuunda hivyo vikundi. Ni kazi rahisi sana.
Shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe SAWAU linatekeleza mradi wa Imarisha Wasichana kwa kushirikiana na lile la Mibos kupitia ufadhili kutoka mfuko wa kutetea haki za watoto lenye makao yake makuu nchini Uganda. Siku ya mtoto wa kike duniani huadhimishwa Oktoba 11 kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu 2021 shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe SAWAU liliadhimisha maadhimisho hayo siku ya Jumapili Oktoba 10 katika kata ya Buswelu wilayani Ilemela ili kutoa fursa kwa wanafunzi kushiriki maadhimisho hayo. Asante kwa kutazama BMGTV. Mimi ni GB Pazo.
BMG, pamoja daima.